Usiku wa kuamkia siku ya leo kumetolewa tuzo za Tanzania Music Awards 2022, au kifupi nyinyi mnaita TMA, na watu wengi wameshangazwa na baadhi ya matokeo, huku HARMONIZE akiambulia tuzo moja tu licha ya kuwa msanii ambaye alikuwa na nominations nyingi zaidi. Watu wengi walihisi pengine anaweza kuvunja ile rekodi ambayo Diamond Platnumz aliiweka miaka hiyo kwenye hizi tuzo. Kuna baadhi ya watu najua ni watoto wadogo walikuwa kipindi hicho, so hawafahamu. Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye alishinda tuzo nyingi zaidi kwenye tuzo hizi za TMA kipindi hicho zikiitwa Kilimanjaro Music Awards. Alishinda tuzo 7. So alihisi pengine HARMONIZE anaweza kuondoka na tuzo 7 kwa kuwa alikuwa nominated kwenye kategori nyingi zaidi kuliko msanii mwingine yoyote yule. Maajabu ni kwamba ameondoka na katuzo kamoja tu, yani ameshinda kwenye kategori moja tu kwenye hizo zote ambazo alikuwa nominated, huku ZUCHU akiwacha watu midomo wazi baada ya kuondoka na tuzo 5. So siku ya jana ndo msanii ambaye ameshinda tuzo nyingi zaidi kwenye tuzo hizo za Tanzania Music Awards TMA 2022. Ameondoka na tuzo 5. Ameshinda kwenye kategori ya msanii bora wa kike wa mwaka, ameshinda kwenye kategori ya video bora ya mwaka ambayo ni Mwambieni, ameshinda kwenye kategori ya mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava, ameshinda wimbo bora wa mwaka kupitia ngoma yake ya Kwikwi, lakini pia ameshinda mwanamuziki bora wa kike chaguo la watu kidijitali. Huyo ndo ZUCHU. Kwa hiyo ZUCHU siku ya jana ameshine kweli kweli. Nimeona kupitia mtandao wa Instagram kule Mwijaku amemrushia dongo NANDY baada ya kuondoka Kapa siku ya jana, akamwambia kwamba wakati wengine wamepoteza mvuto na wanapambana na malezi, mrembo ZUCHU ameonyesha ukubwa wa mvuto. Proud of you ZUCHU, tuzo 5. Huku Alikiba pia akiambulia pua, bila kusahau MARIOO akiambulia pua. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.